Afisa wa utawala wa kikosi cha Al Hilal, balozi wa Sudani nchini Tanzania, wanawasili hapa na bila shaka wao wamekuja rasmi kama
Naam, hao ni mabosi wa Al Merrikh ya Sudani wakiwa wanawasili na wenyewe hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa.
I'm the ambassador. Not yeah.
You are just an ambassador. Yeah, it's good if you say something too, because it's good to see you here. Hello, welcome.
Okay, this is our Al Merrikh team.
Yes.
You know, Al Merrikh is one giant African football club, and it will be a tough assignment for both teams, but definitely it will be also in a friendly context. Our team lost the first match with 2-0, but our squad in a continuous preparation for this match, the preparation in full swing. We are ready to make the surprise, and our team is not here only to enjoy the beautiful city of Dar es Salaam, but also to win and qualify to the group stage. But definitely the final result for the team that perform well on the green pitch.
Have you spoken to your players ahead to this game?
Yes, we spoke to our players before this, and we told them we have to recall our wonderful memories of 1986, when we win Yanga here in Mwanza, and Al Merrikh win Yanga here in Mwanza and got the CECAFA champion. So we told them we have to recall this wonderful memory and also beat Yanga here and qualify to the group stage.
Lastly, how did they promise you?
Sorry?
What did they promise you?
Definitely they promised to put their big efforts on this match. They are psychologically prepared. They are in continuous preparation camp in Kigali, Rwanda, and they are psychologically and physically well prepared. But we hope that the match will be a wonderful match and reflects the high standard of the football in the entire East African region. And from here also I want to send a message to TFF here in Tanzania that to congratulate them, because now the Tanzanian team advancing in a very good way. Now Tanzania and Tanzanian clubs are very close to champions. We hope these efforts go forward, and we hope also the good relation between the two countries go forward, especially in the field of sport. Thank you very much.
Thank you and all the best. Your name, please.
Asim Mustafa, Chargé d'Affaires Sudan.
Pardon?
I'm Asim Mustafa, Chargé d'Affaires Sudan.
Okay, thank you.
Thank you.
Embassy of Sudan.
Ah, embassy. Oh. Balozi huyo wa Sudani Chaza Mustafa akiwa na yeye sehemu ya msafara wa kikosi cha Al Merrikh kuelekea kule kwa ajili ya mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. Kwa machache katika yale ambayo amefanikiwa kuyazungumza ni kwamba kikosi chao kimejiandaa vizuri kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi na wana kumbukumbu nzuri na ardhi ya Tanzania, kwani tayari wamewahi kucheza hapa dhidi ya Young Africans na kuwafunga, licha ya kwamba mchezo wa kwanza wakiwa kwao wamewahi kupoteza, lakini anasema wanayo matumaini makubwa kabisa ya kuweza kuifunga Young Africans na kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kilichobaki hapa ni msafara sasa wa Al Merrikh kuondoka kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo wanaelekea sasa hotelini kwa ajili ya taratibu zote za mwisho kabisa.